Aviator, rusha ndege ushinde. Wapi utatua? Uamuzi ni wako. Aviator inapatikana kupitia pmbet.co.tz.
Fresh mzee, kwema kama kawa kama daz haina mbambamba hiyo.
Kosa walitaka kupita ule mlango ambao wamepita JKT Tanzania bwana.
Lakini ndo wameshashindwa ndugu yangu, mechi imeisha, wamefungwa. Na nilikwambia Joseph Guede afungi, ila akifunga anafunga goli kweli. Tokea ameanza kufunga lipi unaliona goli lake la kawaida lipi hata limoja? Joseph Guede akifunga amefunga, na nilishawaambia akifunga sio Guede ni Gide. Kwa hiyo tumepewa alama tatu na Joseph Gide.
Mbio za ubingwa sasa, watu hapo visiwani Zanzibar mnatamani wakirejea wakute tayari mshatangaza ubingwa.
Ya, itapendeza. Unajua tuliwaambia waende wakatuwakilishe. Nilikwambia mashindano ambayo Yanga hatushiriki hata kama ni hii ligi kuu ya NBC. Kama Yanga tutashuka daraja au tutatolewa kwa kukosa vigezo, basi hayo mashindano yanakosa yanakuwa sio competitive. Nadhani wewe mwenyewe umeona watu wamecheza mechi moja tu wameshafika fainali. Sijai kuona mashindano eti mtu ameshinda mechi moja ameshaenda fainali. Kama ni ngao ya jamii watu waambie, lakini kikombe cha mpira wa miguu cha kushangilia mechi mbili huwezi ukaenda ukawa umeenda fainali, umefunga moja eti ushafika fainali. Kwa nadhani acha warukeruke huko, kurukaruka kwa marage ndio kuiva kwake. Mabingwa ni sisi. Leo tumechukua alama tatu muhimu. Mchezo unaokuja ni Mashujaa pale Kigoma like Tanganyika. Sasa pale ndo tunaenda kupiga pira ubingwa, sio tena pira pointi tatu. Pira ubingwa pale like Tanganyika. Yaani saizi Yanga hatutaki kuwapa 5G mkaongea sana Yanga wakatili. Saizi tunashinda, tunakusanya alama, tunausogelea ubingwa wetu. Walioenda kutalii huko, unajua uzuri wa haya mashindano walioyaunda kuwapa watu faraja, wamekutana timu mbili ambazo zote hazina furaha msimu huu. Sasa leo jioni ndo tutajua nani anaenda kumaliza msimu bila furaha. Lakini kama Azam atashinda, sidhani kama itakuwa mwisho wa madunduka. Wana kikombe chao kile kinaitwa sijui nini Sports, sijui Super Cup, sijui Simba Sports Cup. Nadhani wakikoka sasa kule Zanzibar, wakikosa kombe, wakija hapa watakuja na idea ya Simba Sports Cup.
Imekufurahisha kusikia stori za Benchika?
Yes, imenifurahisha sana sana sana. Ukiacha Ubonto Butho jana kukafiniwa, story nyingine leo nifurahisha ni hiyo. Ya, story za Benchika zinanivutia sana. Unajua mimi napenda kuwaona Simba wako katika hali, mara hawana kocha, mara kocha wa viungo sijui anaumwa, mara sijui mchezaji katoroka kambini. Ndio taarifa nazipenda kutoka Simba. Kwa hiyo unaposikia Benchika anataka kufungiwa virago, lazima nifurahi ndugu yangu. Umewaona jana Ubuntu Botho? Umewaona lakini? Zile ni laana. Wazee sio tu Jangwani, wazee mpaka Pretoria South Africa. Yaani wale tuko nao. Yaani wale wametoka CAF Champions League wametolewa. Dhuluma zile zinaendelea kuwatafuna. Tunaenda kwenye ligi. Kwenye ligi sasa zile alama zisiwadanganye kama anaweza akachukua ubingwa. Sisi tushamwandaa bingwa wetu ni Kaizer Chiefs au Orlando Pirates. Kama wao watashindwa hata Cape Town atakuja kuchukua ubingwa. Yaani wale tupo nao mpaka waombe radhi. So wanajifanya mpira hujaingia. Wajana vipi? Wajana ilibaki kidogo tu uchane nyavu. Sasa dawa yao sasa hizi ni unawafunga, unatoboa na nyavu mbele ya mashabiki zao watu. Na Esperance ametangulia tu. Yanga ndo dozi tunakwenda kumpa msimu unaokuja. Msimu unaokuja wa mashindano CAF Champions League. Ile draw ilivyokuwa ya kifamilia, unashangaa pap kimevutwa uelewi kimetoka wapi Mamelodi. Tunaomba msimu ujao draw ichezeshwe vile vile, Yanga tucheze na Mamelodi. Bado tuna hasira nao. Esperance kalipa tu, bado sisi wenyewe kulipa kisasi chenyewe.
Lasiboni wanasema timu inomtoa Simba ndio inaenda kuchukua kombe.
Hizo ni assumption tu. Ni kama umtoe Madrid useme unaenda kuchukua ubingwa wakati kuna wapinzani wengine. Imetokea tu bahati kwa Ahali kumfunga Mazembe, goli la Mazembe la mapema lililokataliwa kwenye VAR, nadhani liliwatoa mchezoni wakaingia kwenye mtego wa Ahali wakaconcede magoli matatu. Lakini sio kwamba Mazembe ni timu mbovu. Mazembe anaweza akamfunga Simba home and away. Mazembe anaweza akanitoa jasho mimi. Kwa hiyo nadhani tuheshimu kwanza klasi ya Mazembe kabla ya kusema sijui eti Simba akitolewa na mtu huyo mtu anafika fainali. Hapana, huo ni uongo wa hali ya juu. Mbona walitolewa na Ahali hapa African Football League, tukaona fainali ameenda kucheza Wydad Casablanca na Mamelodi kama sikosei. Kwa nadhani hizo ni assumption tu za kujifariji na timu lao bovu lililokuwa visiwani Zanzibar. Na uzuri leo umeona wapenda soka tulikuwepo kiwanjani. Hakuna mtu alikuwa anatukana, hakuna mtu alikuwa anatoa lugha ya matusi. Nadhani vibaka wote na sungusungu wote wako Zanzibar, mashabiki wa mpira wa miguu tumebaki Tanzania bara.
Kwa hiyo Benchika una nini la kumwambia?
Sina lolote la kumwambia zaidi aendelee kuvua kofia tuone kipara chake. Kinafurahisha. Unajua kuna kocha hapa ana nywele, hapa ana nywele, hapa mara sijui sakafu. Sisi tunapenda kumuona Benchika akiteseka. Hata hivyo sasa hizi hapo ukiondoa hizi maiki, nawahi kwenda kumuona.